Okay, sasa leo nakufundisha namna ya kufanya passing chord katika ufunguo wa C. Kumbuka hii ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8. Sasa kutoka kwenye 1 kwenda kwenye namba 2, hapa katikati, kati ya 1 na 2 kuna passing chord, na moja ya passing chord ambayo unaweza ukaitumia, tunatumia diminished chord. Unachokifanya ili kupata passing chord ya ufunguo wowote, chukua namba 5 alafu itengeneze kuwa diminished. Alafu hiyo diminished chord utaitumia kuwa passing chord ya kutoka kwenye namba 1 kwenda namba 2 au kwenda namba 4. Kwa mfano kwenye C, hii hapa ni C major. Na katika C major maana yake noti zake zinakuwa 1 2 3 4 5. Namba 5 yako ni G. Kwa hiyo G unatengenezea diminished chord ambayo ni hii. Sasa kwenye hiyo diminished chord unaweka 7 diminished 1 2 3 4 5 6 diminished 6, this one. Okay? Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa ukiwa kwenye C unapiga hiyo alafu unaenda kwenye namba 4 au namba 2. Kwa hiyo inakuwa angalia ninavyoanza kwa mfano la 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 la. Mfano na wewe ni Mungu, wewe ni Mesia, wewe ni Mungu, wewe ni Mesia. Okay, sasa hii ndio G diminished 6 chord hii hapa, ambayo una uwezo sasa wa kuitohoa ukatengeneza inversion katika kinanda chote. Sasa angalia, nimeanzia hapa. Ukitaka kuiextend kwenda kule, maana yake kumbuka hapo umeanza na G alafu kuna A sharp pale juu. Kwa hiyo that means kama umeishika hivi, ukitaka kuiextend mbele, maana yake utafuta G na A sharp. Kwa maana yake itaanzia hapa sasa, hapa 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 na hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo ni hii hapa, ni hii hapa, ni hii hapa, ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo ni mwendo wa diminished tu. Kwa wale wapenzi wa kupiga muziki wa jazz, nakupa mawe yatakusaidia sana. Kumbuka hii ni namba 5 ambayo nimeitengeneza kuwa diminished, nimeiconvert kwenda kwenye diminished, alafu nikafanya diminished 6. Kwa hiyo ndio ninayotembea nayo hapa. Kwa hiyo wewe ni Mungu, wewe ni Mesia, wewe ni Mungu, wewe ni Mesia. Okay, kwa mfano tusema ulikuwa unatumia pengine ufunguo wa G. Uko kwenye namba 1, unataka kwenda kwenye namba 4, au namba 1 kwenda kwenye namba 2 ambayo ni A minor. Haya, 1 2 3 4 5. Namba 5 ni hii hapa, ni D. Sasa kwenye hii D ndio namba 5 yake. Kwa hiyo unatengeneza diminished chord ya D, alafu unatengeneza diminished 6, ndio itakuwa passing chord ya kutoka kwenye 1 kwenda kwenye 2 au 1 kwenda kwenye 5 katika ufunguo wa G. Kwa mfano hapa manake do re mi fa so, 1 3 5. Sasa 3 flat na 5 flat hii hapa ndio diminished chord yetu. Na ukitaka hiyo diminished 6 maana yake 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo maana yake hii hapa sasa kwenye G ukipiga hivi, umeona? Ndio inavyokuwa.
Ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo itakuwa passing chord ya kwenda kwenye namba 4 hii hapa, ambayo ni hii. Ni D diminished. Umeona? Ni hii hapa. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Kwa ukiwa kwenye G major, diminished chord yako maana yake ni ile namba 5 diminished. I mean passing chord yako utakayoitumia kwenda kwenye namba 2 au namba 5 ni ile namba 5 ya kwenye huo ufunguo ambayo unaitengenezea kuwa diminished 6. Ndio hii hapa sasa. Okay, nisikilize kwa makini formula ninayoitumia. Nimesema hivi, ukitaka kutoka namba 1 kwenda namba 2, kwa mfano kwenye C namba 1 kwenda namba 2, kwa maana ya C major kwenda D minor ambayo namba 2, unatakiwa kutafuta passing chord ya haraka, immediate passing chord. Na hiyo passing chord unaipateje? Passing chord ya rahisi sana ya kuitengeneza katika skeli yako ya huo ufunguo unaopiga, unaenda kwenye noti ya 5, halafu unatengeneza diminished chord ya hiyo noti ya 5. Ukishatengeneza diminished chord ya hiyo noti ya 5, hiyo diminished chord ifanye kuwa 6 chord, 6. Kwa hiyo kama ni diminished 5 chord, I mean diminished chord maana yake inakuwa diminished 6 chord. Kwa mfano nikiwa kwenye C nimesema hii ni C, namba 1 ni C yenyewe. Namba 5 ya kwenye C itakuja kuangukia kwenye G. Hii hapa ndio C. 1 2 3 4 5. Hapa unakutana na ufunguo wa G. Kwenye G sasa unatengeneza diminished chord. Formula ya kutengeneza diminished chord tumesema unachukua noti ya kwanza, ya tatu na ya tano. Ila noti ya tatu na ya tano unaziflat. Kwa hiyo maana yake tatu unarudi pale nusu ngazi na tano hii unarudi nusu ngazi, inakuwa hivi. Lakini ili iwe diminished 6 maana yake lazima iwe i contain noti ya sita ambayo ni hii hapa. There you go, unakuwa umeshamaliza kutengeneza diminished chord yako ambayo utakuwa unaitumia sasa wakati unacheza kama passing chord. Hii hapa. Ufunguo wowote utakaokuwa unaicheza, nenda kwenye noti ya 5, tengeneza diminished 6 chord, then unaitumia kama passing chord kutoka kwenye 1 kwenda kwenye 2 au kutoka kwenye 1 kwenda kwenye namba 4. That's how we do it. Woo. 1 diminished 6 chord, diminished 5 chord, diminished 6 5 chord. Okay, kwa hiyo leo nilikuwa nakufundisha namna ya kutumia diminished chord kama passing chord kutoka kwenye namba 1 kwenda kwenye namba 2 katika ufunguo wowote. I believe umebarikiwa na video hii. Unaweza kusubscribe hii channel ili kusudi uweze kupata notification ya videos mbalimbali ambazo nitakuwa naziachilia kutoka hapa Chavala Music. God bless you until next session. Bye bye.